Naam, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Asia inaombeleza vifo vya tsunami miaka 20 baadaye. Asia inakumbuka miaka 20 tangu janga kubwa la tsunami lilipogharimu maisha ya watu takriban 220,000 na kuharibu maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi. Wanasema kwamba likiwa ni moja ya majanga makubwa zaidi katika historia ya binadamu. Mnamo mwezi Disemba 26 mwaka wa 2004, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 9.1 karibu na ncha ya magharibi ya Indonesia lilisababisha mawimbi makubwa kabisa ambayo yalipiga pwani za nchi 14 kuanzia Indonesia hadi Somalia. Kumbukumbu katika fuko za ibada za kidini zimefanyika kote kule Asia, hususan Indonesia, Sri Lanka, India pamoja na Thailand ambazo ndizo zimeathirika zaidi. Natumaini kwamba hatutawahi kupitia hata hatua hiyo tena, alisema Niliwati, mama wa nyumbani wa Kiindonesia mwenye umri wa miaka 60 ambaye amepoteza mwanaye pamoja na mama yake katika janga hilo. Amesema kwamba nimejifunza maumivu ya kupoteza mtoto, huzuni ambayo siwezi kuelezea kwa maneno na ambayo inaonekana kama ilitokea siku ya jana. Kila ninapokumbushwa nahisi kama damu yote inanitoka mwilini. Waathirika katika mawimbi ambayo yamefikia urefu hadi mita 30 futi 98 walijumuisha watalii wengi wa kigeni ambao walikuwa wakisherehekea Krismasi katika fukwe katika eneo hilo, jambo ambalo lilisababisha janga hilo kuhusisha kote ulimwenguni. Indonesia ilipoteza takribani watu 160,000 ikiwa ndio ambayo imeathirika zaidi katika mkoa yote ya magharibi mwa Asia, na waombolezaji walikusanyika kwa dakika za ukimya kisha kutembelea kaburi la pamoja na kufanya sala katika jumuiya katika misikiti mikuu pamoja na mji mkuu wa mkoa wa Banda Aceh. Janga hilo pia lilihitimisha mzozo wa muda mrefu wa wapiganaji wa kujitenga huko Aceh, ambapo mkataba wa amani ulifikiwa kati ya waasi pamoja na Jakarta chini ya mwaka mmoja baadaye. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, pale Syria tunaambiwa kwamba makumi ya waasi wa Syria wamekubali kuweka silaha chini. Utawala wa mpito wa Syria umesema kwamba makundi yote ya waasi ambayo yanavunjwa na kuunganishwa kuwa chini ya Wizara ya Ulinzi wamekubali kuweka silaha chini na kujiunga na jeshi. Viongozi katika makundi kadhaa ya waasi wamekubali hatua hiyo baada ya kuwa na mkutano pamoja na kiongozi mpya wa Syria Ahmed Sharaa, ambaye zamani alijulikana kwamba Abu Muhammad Jolani. Aliweka wazi kuwa kutokubali makundi ambayo yanajihami kuwa na shughuli zao nje ya udhibiti wa serikali. Kundi lake la HTS ambalo linaunda serikali ya mpito baada ya kuangusha utawala wa Bashar al-Assad mnamo Disemba 8. Syria imegawanyika tangu kuzuka kwa maandamano ya kuipinga serikali ya mwaka 2011 pamoja na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Mpenzi mtazamaji, hapa hapo nchini Syria tunaambiwa kwamba polisi wa Syria wameuawa katika shambulio la kuvizia kule katika mji wa Tartus. Waziri mpya wa mambo ya ndani wa Syria amesema kwamba takriban askari 14 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika mapigano pamoja na wanajeshi katika utawala wa zamani wa Bashar al-Assad karibu na mji wa Tartus. Watu 17 wameuawa siku ya jana katika mkoa wa Tartus, Syria, katika mapigano kati ya vikosi vya usalama pamoja na watu wenye silaha, wakati maafisa katika utawala mpya wakijaribu kumkamata afisa ambaye amehusishwa na uhalifu ambao umetekelezwa chini ya utawala wa Bashar al-Assad. Shirika la uangalizi la haki za kibinadamu la Syria limeripoti kuwa wanachama takriban 14 wa kikosi cha usalama wa jumla na watu watatu wenye silaha waliuawa katika mji wa Kibret pamoja na Maaza. Afisa huyo Mohamed Dans Hassani alikuwa mkuu wa idara ya sheria ya kijeshi na alijulikana kwa kutoa hukumu za kifo pamoja na mauaji ya kiholela katika gereza la Saydnaya maarufu kwa mateso pamoja na mauaji ya kiholela nchini humo.
Utawala wa mpito ulisema siku leo hii asubuhi kuwa maafisa 14 wa polisi wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulio la kuvizia ambalo limefanywa na vikosi vya wafuasi katika utawala ambao umepinduliwa. Waziri mpya wa mambo ya ndani wa Syria Mohamed Abed Rahman ameahidi kuchukua hatua kali dhidi ya mabaki katika utawala wa Assad pamoja na kulinda usalama wa nchi. Maandamano pamoja na marufuku ya kutembea usiku kucha katika mkoa wa Homs pamoja na maandamano madogo karibu na pwani yakiashiria machafuko makubwa zaidi tangu kuondolewa kwa Assad mnamo Disemba 8. Kule Pakistani tunaambiwa kwamba Taliban imedai kwamba mashambulizi ya Pakistani yameua takribani watu 46 nchini Afghanistan. Utawala wa Taliban nchini Afghanistan umedai wengi wa wahanga wa madai ya mashambulio ya mabomu walikuwa ni wanawake pamoja na watoto na umeahidi kulipiza kisasi dhidi ya Pakistani. Mashambulizi ya anga ya jeshi la Pakistani yameua takribani watu 46 mashariki mwa Afghanistan, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto, na kuongeza hofu ya kuzorota kwa uhusiano kati ya majirani hao wawili. Mahmoud Lifat, msemaji msaidizi katika serikali ya Afghanistan, amesema kwamba waliouawa katika mashambulizi hayo katika maeneo manne katika wilaya ya Banman katika mkoa wa Pakistani walikuwa ni wakimbizi na kuongeza kuwa 6 walijeruhiwa. Mashambulizi hayo yalifuatia taarifa za maafisa wa usalama wa Pakistani kwamba operation ya Jumanne ilikuwa ni kuvunja kambi ya mafunzo ya waasi. Msemaji katika kundi la Taliban Pakistani Mohamed Kulasani amedai kuwa watu 50 wakiwemo wanawake pamoja na watoto 27 waliuawa na kuwataja kuwa ni wakimbizi wasio na silaha ambao wamekimbia mashambulizi ya Pakistani. Pale Azerbaijan tunaambiwa kwamba nchi hiyo inawaombeleza waathirika wa mkasa wa ndege. Azerbaijan inafanya maombolezo ya kitaifa kufuatia mkasa wa ndege ambao uliwaua takribani watu 38 katika sikukuu ya Krismasi. Uchunguzi ambao unaendelea kubaini kwa nini ndege ya abiria iliruka kutoka Baku ilianguka nchini Kazakhstan. Bendera katika nchi ya Azerbaijan imepepea nusu mlingoti, huku matukio yote ya kitamaduni ambayo yalipangwa leo hii katika kambi za sinema pamoja na muziki zimefutwa. Chanzo cha kuanguka kwa ndege hiyo ya shirika la ndege la Azerbaijan hakijathibitishwa bado. Wanasema japokuwa maoni kadhaa yametolewa na takribani abiria 29 wamenusurika kifo, baadhi wakiwa na majeraha mabaya. Miili ya abiria ambao walikufa na wahudumu wa ndege hiyo inasafirishwa hadi Azerbaijan kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ambayo imetolewa na shirika hilo la ndege katika wizara ya masuala ya dharura ya Azerbaijan. Ndege hiyo aina ya Embraer 190 ilidondoka Baku siku ya jana asubuhi ikiwa na takribani watu 67 wakiwemo wahudumu watano walipangwa kwenda katika eneo la Grozny katika mji mkuu wa Jamhuri ya Chechnya iliyoko chini ya himaya ya Urusi.